Katika hali ya kawaida ukitaka kufanya vizuri lazima umaintain wachezaji wako bora. Hiyo ndio bottom line. Hiyo ndio bottom line. Isipokuwa kuna mimi ni mshabiki wa Liverpool. Najua mwaka huu tumekosa kombe katika mazingira ya dakika za mwisho na competition ilikuwa kubwa. Nilijifunza kupitia kwa Rafael Benitez wakati huo akiwa kocha wa Liverpool. Kulikuwa kuna sakata kubwa sana la mchezaji anaitwa Xabi Alonso ambaye sasa hivi ni kocha wa Bayer Leverkusen kule, one of the best coach ambaye upcoming best coach akiwezesha Bayern Munich kushinda, I mean Bayer Leverkusen kushinda kwa mara ya kwanza katika historia yake ubingwa, yeah, ubingwa tu kwanza kwa mara ya kwanza toka timu ile imeanzishwa, lakini unbeaten sasa hivi zimefika 46, si ndivyo? Juzi ilikuwa almost wapoteze, yeah, dakika ya 96 waka equalize. So nilimfuatilia wakati Xabi Alonso anataka kuondoka Liverpool. Historia yake nyuma kidogo, alikuwa anataka kulikuwa kuna sheria imekuja ya 5-6 kama mnakumbuka kwamba local wawe sita, foreigners wawe watano. Rafael Benitez akataka kumtoa Xabi Alonso, lakini sheria haikuwa matured, kwa hiyo ikabaki, ikabidi ambakize. Kile kitu hakikumfurahisha Xabi. Akacheza vizuri sana hiyo season. Baada ya kucheza vizuri, mwisho wa season akatenda barua ya kusema kwamba mimi nataka kuondoka, na wakati huo Real Madrid inamhitaji. Rafael Benitez alisema nilichukua hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kumconvince mchezaji abaki, na hiyo ndio principle yetu. Mchezaji akitaka kuondoka, cha kwanza ni kuhakikisha unamconvince abaki. Hatua ya pili akasema ikilazimika kwamba huyu mchezaji lazima aondoke, I will find the right price, kwamba wakati namuuza nitahakikisha napata fedha out of hiyo deal. Na hatua ya tatu ni kufanya best replacement. Kwa Xavi wakati anaondoka, Rafael Benitez alifanya hizi hatua tatu, walimconvince na timu ilikwenda Asia wakati huo, mabango 70% ya mashabiki wa Liverpool yalikuwa anasema Xavi abaki, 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 lakini hawakufanikiwa kumconvince. Akamuuza £30 million kwenda Real Madrid, which was the most expensive kwa wakati huo. Na baada ya hapo akatafuta right replacement, ndo akaleta midfielders wengine. Kwa hiyo mchezaji wetu sisi akitakapotaka kuondoka, hatua ya kwanza ni kuhakikisha tunamconvince abaki. Hiyo ndo bottom line. Ikishindikana, you find the right price, na baada ya hapo you find the best replacement. Hizo ndo principles za mpira.
Naam, na hapo hapo naona pamezaa swali lingine. Fiston Mayele aliondoka Yanga na alikuwa ni moja kati ya wachezaji tegemezi katika eneo la safu ya ushambuliaji, lakini Yanga haikuyumba msimu huu vile ambavyo watu walitaraji. Labda mlipata mtu sahihi katika eneo la mwisho la ushambuliaji ama bado mnahisi kuna hustle mnaipata katika timu?
Kwa Fiston ilikuwa same thing, tulijaribu kumconvince abaki kama mchezaji wetu. Haikuwezekana kwa sababu kulikuwa kuna ofa nzuri zaidi upande wake ambayo pia inakuja. Tukampa baraka kuondoka. Tulichokifanya ni kupata right price. Kwa hiyo Fiston, Young Africans ilinufaika na transfer yake kwenda Pyramids. Na la tatu tukutafuta right replacement. Right replacement can be an individual player aje kukaa kwenye same position au kutengeneza mfumo wa klabu utakaweza kunufaika kwa mfumo huo. Kwa hiyo Young Africans imenufaika sana msimu huu. Sisi nafikiri ndio timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi.
Ndio, ni kweli.
Yes, na ndio hilo eneo ambalo Fiston alikuwepo, na klabu imeweza kujitengeneza vizuri na ikafanikiwa kwenye hilo eneo. Yes.
Yanga.